Sasa tetesi ambazo ziko rasmi na zina asilimia kubwa kuweza kutimia, kwanza ni kuhusishwa kwa Haji Sunday Manara kurejea nyumbani kama ilivyo kwa kawaida. Wanakwambia nyumbani kama hujaua basi hakuna budi kuweza kurudi kule ambako kuna kupa furaha na hitaji la moyo wako. Hayo bwana, imekuwa ni sehemu na faraja kwa Haji Sunday Manara ambaye kwa hivi sasa ni mwanayanga, ila kuna asilimia kubwa ya Haji Manara kuweza kurejea katika klabu ya Simba. Ndio maana kuna kauli yake katika mtandao wa Instagram aliweza kuandika kwamba ni muda na ni wakati wa kurudi nyumbani. Ila ishu nyingine, ukiachana Haji Sunday Manara kurejea kwenye klabu ya Simba, ila anaondoka na mtu wake wa muhimu, mshikaji wake, lakini pia amekuwa ni mdau mkubwa ambaye amekuwa akikubali sana utendaji kazi wake, ambaye tunamzungumzia ni Fahari kutoka Ivory Coast, Pacome Peodoh Zouzoua, ambaye na yeye tetesi na takwimu kwamba mkataba wake unaisha na Yanga pindi dirisha kubwa litakapoweza kutimia, maanake atakuwa na uhuru wa kuweza kuondoka na kwenda katika klabu nyinginezo. Ila sasa tayari unaambiwa makubaliano na mazungumzo yameshaanza kufanyika baina ya klabu ya Simba pamoja na Pacome Zouzoua. Ndio maana mashabiki wengi wa Simba na hata kwa kupitia Ahmed Ally aliweza kulithibitisha kwamba kuna asilimia kubwa kwa Pacome Zouzoua kuweza kutua katika ardhi ya Msimbazi na mashabiki wa Simba wakaweza kujipatia kile wanachokihitaji. Kwa hiyo ni swala la muda tu Haji Sunday Manara kurejea kwenye klabu ya Simba, lakini huko pia Pacome Peodoh Zouzoua pia na yeye kuweza kuingia katika uwanja wa ulingo wa Msimbazi, ambapo mashabiki wengi wamekuwa wakitarajia hilo liweze kutimia ili mradi wapate nafasi ya kuwakera wapinzani wao Da Young African. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media.